Kwanza kunamtu huyo anatema mate kushoto anafukia kulia. Huyo mtu ni hatari sana, siwezi kumtaja lakini ataonekana kwenye pichi.
Na unazungumziaje? Unasikia amesajili sio mdaka mishale, nasikia amedaka mdaka SMG, anadaka risasi za SMG.
Simba jicho lake ni kubwa sana uwaga, tukiangalia wachezaji sisi uwaga hatubahatishi. Tukimchukua mtu auaga hatubahatishi. Tunachukua mtu kweli kwa ajili ya viwango vilivyokuwa bora, kwa ajili ya mambo ya kufanya kwenye msimu huu. Lengo na mazumuni kuchukua kombe la shirikisho, lengo na mazumuni kuchukua FA, kuchukua amini ngao ya jamii, lengo na mazumuni kuchukua ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Na vipi kuhusu tarehe 8, wapinzani wako unawaambiaje?
Ubaya ubwela, mankatara kutila, yani ubaya umerudi, anayeua auawe. Yani tarehe 8 ndio tunachukua kitu cha kwanza tunakiweka kabatini. Tarehe 8 nikwambie tu, tarehe 8 lazima mtu atakufa si chini ya goli 4.
Sio nani?
Sara.
Sara. Na hapo?
Nice.
Nice. Bwana Nice na Sara. Hawa ni mashabiki wa Simba. Mmejipangaje kupokea kikosi chenu siku ya leo?
Tumejipokea vizuri, tuna furaha kuona wachezaji wetu wapya, naamini watatufanyia vitu vizuri.
Naam. Kwenye huu usajili mpya kwa kweli unapenda mchezaji gani mpaka sasa hivi?
Debora Fernandez, Ahoua, in short wote nawapenda.
Okay, kwa mfano ukipewa chance uambiwe nani unahitaji kuonana naye, yani kwa muda huu utamtaka mchezaji gani?
Awesu Awesu.
Awesu Awesu. Lakini Kibu naye karudi.
Sio hivyo. Nishamzoea Kibu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwananchi wa kutupwa, wa kulialia. Mimi naipenda Yanga sana.
Unapenda Yanga? Kwa nini leo umekuja kwenye mechi ya Simba na ni Simba Day?
Kwa sababu huyu aliyeko mbele yangu ni mwanangu. Mimi ni mjomba wake. Kanipigia simu asubuhi nije nimsapoti kwa swala la leo. Ila alivyoni promise tayari hapo alipo ana tiketi ya Yanga kwa ajili ya kesho. Kwa sisi ni watani, lazima tusapotiane katika vitu kama hivi. Ila at the same kwamba mashabiki wa Simba mimi ni wa respect sana.
Nimemuita kumuonyesha ubaya ubwela. Ina maana huyu leo nimemuita kumuonyesha timu ya vijana, sio wazee. Ina maana nimemwambia hivi, kuanzia sasa hivi anywe bia na baadaye tunaingia uwanjani, akitoka tena na kunywa bia, akishamuona Ahoua, akishamuona Che Malone Fondoh, timu ya vijana, achana na wazee kina Chama. Hapo baadaye yeye mwenyewe ataniambia za mjomba, kweli nimekubali una timu. Ina maana mimi nimemuita mwana Yanga huyu hajavaa jezi, mimi mwenyewe mwana Simba, jezi ipo, lakini baadaye nitaivaa kwa ajili ya kuingia uwanjani.
Mimi ni Azam kuja kuangalia Simba.
Umeja kuangalia Simba ili ujue ukikutana nao aidha finali ujue unawapasua vipi.
Ndio hivyo, nataka tuangalie wanacheza vipi wageni hawa, wachezaji wao wapya wako vipi, ndio tuangalia. Hataki tusikie, nataka nione kwa macho yangu.
Mara ya mwisho mnyama amekupiga goli 3-0. Raundi hii kwako wewe umejipangaje? Unampiga ngapi?
Simba na Azam ni mtu na ndugu. Umeelewa? Hatumpigi nyingi. Sisi tuna timu. Sisi hatutengenezi timu kama wao. Sisi timu ishatengeneza.